Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo watu kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Paula pamoja na mamake Kajala, lakini pia naweza kusema tupo na Paula hasa kwa sababu Paula sivyo amekuwa ni mtu wa kujibu watu na haogopi. Unajua zamani kidogo nilikuwa namuona Paula ni mnyonge mnyonge sana, watu wanamtukana wanafaija, lakini sasa hivi naona ameshaamua kwa watu kusema kwa anatolea uvivu. Sasa jamani, mmezidi sana, wasema upole sana sometimes ni dhambi. Sasa nimekuwa mpole sana, lakini sasa acha nianze na mimi kuwa na wajibu kama mtakuwa mnafurahi. Jana kuna page moja ya udaku iliweza kumposti Paula na kusema kwamba huyu mtoto kapangiwa shule gani? Yeye akaja akasema kwamba, akaja akakomment mwenyewe Paula akasema kwamba amepangiwa Next Level. Maana yake Next Level ni kwenye lebo ya Rayvanny. Kwa maana yake unaona kabisa kwamba mtoto sasa hivi ameshaamua kuwa anawajibu watu. Sasa leo pia kwenye peji ya mamake, baada ya kuwa mamake ameposti, kuna wanakuwa na reality show yao ambayo anataka kuianzisha ambayo inaitwa Mom and Daughter Like Twins. Afu hiyo reality show yao ambayo itakwenda kwa jina hilo, yani mama na mtoto kama, yani mama na binti yake kama mapacha, ambayo itakuwa inaruka kwenye TV yako, ila hawajasema itaanza lini, ila wanasema coming soon. Hiyo TV yao, hiyo show yao itakuwa inarushwa, maisha yao halisi ya mama na mtoto. Sasa hapa kwenye comments kuna mtu mmoja hapa amekuja akamvuruga mtoto anaitwa Michambo Original. Huyu Michambo OG akaja kusema kwamba reality show tena ha? Kwani tulisema huyu ni mwanafunzi wa kidato cha tano na anatakiwa awe shule sasa hivi au? Sasa Paula akaona kwamba naona sasa nyinyi imeshakuwa yani mmeshanizoea, mnahisi mimi ni mnyonge kiasi hicho eh? Akaja akamjibu kwamba akasema mbona tulishasema huyu ni mwanafunzi na yuko Next Level, au nyinyi hamjui? Akaweka emoji ya kucheka sana, manake kwamba Paula mwenyewe anakuja anamjibu kwamba mbona tushasema huyu mwanafunzi yuko Next Level ha? Na sasa hivi tayari ameshaanza masomo. Kwa hiyo nyinyi mnashangaa nini? Mnauliza nini tena? Mambo ya reality show yanahusu nini? Kwa hiyo inabidi mtulie. Kwa hiyo ilikuwa ni jibu la Paula kwenda kwa huyu shabiki amekuja kusema kwamba jamani, reality show gani tena? Kwani tulishasema huyu ni mwanafunzi na anatakiwa awe shule kidato cha tano. Na Paula akasema asivi sitaki kumwacha mtu salama, lazima nikujibu. Akawa amejibiwa bana hivyo na kusema kwamba tushakubaliana na tushasema kwamba huyu ni mwanafunzi na yupo Next Level. Sasa huyu hapa comment zimekuwa nyingi sana hapa baada ya huyu kuja comment hivyo na Paula kumjibu. Huyu hapa kwanza anasema kwamba amechagua shule ya Next Level. Mtoto wa miaka 18 ana mwanaume na mama anamshadadia. Dunia inaenda kasi sana kiukweli. Kwamba ameshachagua Next Level High School na mtoto ana miaka 18 na mwanaume anaye na mama pia anamshadadia. Dunia hii inaenda kasi sana. Huyu hapa kaja akasema kwamba nakwambia ana comment wanafuta haraka kweli. Kaona picha za uchi na mwanae ndo zina kiki huyu dada sijui anaandika nini huyu. Huyu hapa kaja akasema kwamba labda irudiwe tena, mbona sijaelewa. Yeye anasema kwamba umeniwahi baby, go achana na walimwengu. Huyu hapa anamsupport hicho kiandika nani Paula. Huyu hapa akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba we dada mbona unakigwagula gwagula? Jamani Kiswahili kigumu. Huyu hapa anasema kwamba basi unajikuta wewe mtakatifu kumbe ndo wale wale. Akasema huyu hapa kaja kumwambia Paula, tell them baby, usiogope mtu. Huyu hapa kaja kusema kwamba Paula aga onyeshe mama, usiogope mtu kwa sasa. Huyu anasema kwamba unateseka ukiwa pande ipi dada. Huyu hapa kaja kusema kwamba Paula, naomba irudiwe irudiwe wakati una post Next Level mimi sijaona isee. Huyu hapa kaja kusema kwamba litawachoma sana mwaka huu. Huyu akasema kwamba Paula nice point. Huyu hapa kaja kusema kwamba wewe unafurahi huo ujinga anaofanya Paula, si ndio? Unaofanya wewe Paula, si ndio? Huyu akaja kusema kwamba watu wanatapatapa sana ise mwaka huu. Huyu hapa akaja kusema reality show ya kipuzi wewe. Huyu anakuja kusema kwamba kwa wale okay, anasema three comes in come, huh? Three some come. Ise andika vitu vya ajabu. Huyu hapa akaja kusema kwamba safi sana cha upole wangu, hauna shida na mtu, go go, nipo na wewe siku zote, usiogope. Huyu hapa akaja kusema kwamba hongera sana Kajala pamoja na mwanao kwa kuja na show yenu, na Mungu awaongoze mkafanikiwe kwa asilimia zote. Huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo Paula Na Paula na wewe una ha? Kwa wanasema kwamba kwa hiyo ile ya juzi ilikuwa ni kiki ya show mpya. Okay, sawa, tumeshawapata. Au hapa Aunty Ezekiel akaja kusema kwamba yap, endelea mama, pambana kabisa ufike mbali. Sudi Brown akaja kusema kwamba walijua watakushusha, kumbe ndo wanakupaisha. Binadamu bana. Anasema huyu hapa anaitwa, huyu anakuja anasema kwamba mama na mwanaye ise kwenye ubora wenu. Huyu hapa anakuja kusema kwamba I can't wait to see this. Huyu hapa akaja kusema kwamba that's dope. Huyu hapa anakuja kusema kwamba iwahi kutoka basi Kajala, maana ya Mondi hadi leo haijatoka. Unakumbuka hata Diamond pia ashawahi kuahidi kwamba watakuwa na reality show yao kwenye Wasafi TV, ambayo itakuwa inazungumzia maisha yao kiujumla, maisha ya Diamond, lakini mpaka sasa hivi haikuwahi kutoka. Ndio maana hapa amekumbushia kwamba iwahi kutoka, maana Diamond ashawahi kutuahidi mpaka sasa hivi haijawahi kutoka. Huyu hapa kaja kusema mwingine akasema kwamba I can't wait to see Twins of the Nation, mapacha wa taifa, au sio? Huyu hapa anasema kwamba kuku na kifaranga wake, hiyo show itakuwa ni kali sana kiukweli. Huyu anasema kwamba reality show huwa zina drama sana, jipange dadangu. Pia hongera, ni hatua nzuri ya kuingiza kipato. Huyu hapa anasema kwamba jamani na watu wanaandika mateso. Hongera saizi hise. Huyu hapa anasema kwamba ninavyowapenda Mungu ndo anajua tu aisee kikweli. Anasema basi hapo itakuwa Wasafi tu, hamna channel nyingine itakayorusha. TV yote tofauti na Wasafi huenda, lakini hatujajua, inategemeana mkataba wenyewe watakubalianaje kama ni Wasafi au ni TV yoyote hapa nchini Tanzania. Lakini tunachotaka sisi tuone hiyo reality show yao itakuwaje. Huyu hapa kaja kusema kwamba Kajala Masanja, una mtoto mzuri na unampenda sana mwanao, ila unachokosea kulazimisha mwanao awe star. Ndio maana kila baya unaambiwa ni wewe. Fanya kupunguza kumposti picha zisizokuwa na maadili ukiwa na mwanao. Hii picha imekaa poa sana, mmependeza. Huyu hapa kuja kusema kwamba hamna familia hapa, ni matatizo tu. Huyu hapa mwingine anakuja kusema kwamba okay, tangazo la ovyo. Kajala hongera sana sister. Huyu hapa kuja kusema kwamba bado najiwazia tu hivi kwamba okay, tangazo. Huyu anakuja kusema kwamba sawa, ila bado tunakukumbuka. Huyu hapa anakuja kusema kwamba safi, acha kutengeneza pesa. Safi, acha kutengeneze pesa, okay. Huyu hapa anakuja kusema kwamba we dada, nakupenda unavyoishi na mwanao, mwanangu akikuwa mkubwa anataka kuwa kama wewe. Hizo ni baadhi za comment za mashabiki kwenda kwa dada yetu Kajala, na jibu la mtoto Paula baada ya kuambia kwamba wewe si unatakiwa form 5 jamani, na akasema kwamba tumeshawaambia mimi niko next level, niko shule ya next level, kwa maana yake sitaki mnisumbue. Uona maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo, tukutane baadaye ndipo Mola akijali.